Na mpenzi mtazamaji, naendelea kusikia mengi kuhusiana na John Livet Libongi, na kama ambavyo nimekuambia, basi nipo na wafanyakazi wenzie sasa, nao wanajaribu kutueleza mengi sana. Nipo naye sister, naye atatuambia jina lake, lakini ndani ya timu ya Tumaini Media yeye ni nani? Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina lako kamili watazamaji wangependa kujua, na upo kwa kazi gani pale ndani ya Tumaini Media?
Asante sana. Kwa jina naitwa Sister Leonora John Nganunga.
Ndio.
Ndio.
Na ndani ya Tumaini Media unashughulika na kitu gani zaidi?
Okay, ndani ya Tumaini Media niko idara ya TV kwa upande wa vipindi vya dini au religious programs.
Ndio. Na nafikiri upande huo pia John Livet Libongi tutamuona zaidi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye liturujia kwake ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Unamzungumziaje John Livet Libongi hasa kwa kipindi ambacho ulikuwa unafanya naye kazi?
John Livet kama mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa karibu sana, ninamtambua kama kijana au baba mwenye maisha yaliyofichika. Katika maana ipi? Mwenye maisha yaliyofichika katika maana ya maisha ya unyenyekevu ambayo mtu mwingine usingeweza kutambua. Leo hii kwa kuwa John ameondoka, nafikiri sasa ndo tutaweza kuchimba mambo mengi na kutambua mambo mengi ambayo alikuwa amejificha ndani ya maisha yake na ndani ya kazi zake. John Livet kama alivyotoa mahubiri mazuri kabisa baba katika mahubiri yake ametamka kwamba ni mtu aliyekuwa kati ya watu. Sisi kama Tumaini Media, mimi kwa namna pekee katika vipindi vya dini, nilipofika Tumaini Media, mtu wa kwanza ambaye alinipa maelekezo mazuri ya kufanya vipindi vya dini, hata kama ninafahamu, lakini ukimkuta mwenyeji ujue kwamba kazi zako zitakwenda vizuri. Mtu ambaye tumeshirikiana naye vizuri sana katika vipindi vya dini kwa upande wa television. Ikitokea sipo ninakwenda mahali popote, pengine nilikuwa na kipindi, nitamwomba John Livet, naomba kanifanyie mahojiano na mtu fulani. Hawezi akakukatalia. John Livet ni mtu ambaye amekuwa tayari, ni mtu ambaye kwake kufanya kazi, kumpeleka Kristo kwa njia ya kazi zake ilikuwa ni kazi rahisi, lakini utambue kabisa kwamba kuifanya kazi kwa uaminifu, kazi yoyote ile ambayo mtu unataka itoe matunda mema au matunda mazuri zaidi, sio rahisi. Ni lazima mtu awe na ule moyo wa kujitoa. Ndivyo alivyoishi John Livet kati yetu, na ndivyo tunavyoanza sasa kutambua na tutatambua zaidi kazi ambazo amezifanya kati yetu. Mwenye mapendo, mwenye umoja na kila mtu, asiye na choyo, aliyejaa ukweli.
Nanyi kama Tumaini Media, umezungumza mengi ambayo John Livet kweli alikuwa akiyafanya, na inaonekana kama baba ambavyo alisema, kiukweli Tumaini Media hili ni pengo kubwa ambalo limeondoka kwenu. Na wewe je, ni kitu gani ambacho sasa unasema sisi kama timu tumebaki nacho na tutakienzi kwa John Livet Libongi?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho ninaweza kutamka wazi kabisa tutakacho kienzi na tutakachotamani kuvaa kama viatu ambavyo John Livet ameviache ni unyenyekevu. Narudia tena, unyenyekevu, mtu aliyependa maisha ya kawaida. Ya pili, uaminifu wake katika kazi alizopewa. Ya tatu, kupenda kazi ambayo ameisomea. Na ya nne, kuitawanya ile kazi ambayo ameifanya, kuwagawia na wengine kwa moyo mkunjufu kabisa na mwenye moyo wa kuwapenda kila watu, mwenye moyo wa kutaka kushirikiana na kila mtu aliyeonekana mbele yake, na kama ungetamani kusaidiwa alikuwa yuko tayari John Livet. Haya nitakosa sana mimi binafsi, nina imani kwamba hata na wengine waliotambua uwepo wake na ambao tumefanya nao kazi watayakosa haya.
Asante sana sister, nikushukuru. Nami niseme tu pole katika msiba huu ambao wote umetugusa, lakini tuendelee kumwombea mpendwa wetu, Mungu basi aweze kumpokea mwana wake.
Asante sana, tunashukuru sana.
Amina.